Shalom mwana wa Mungu, karibu tena kwenye ukurasa wangu. Majina yangu naitwa Charity Msahala na leo tutaendelea na sehemu ya pili ya historia ya wokovu wangu. Baada ya kujiunga na grupu la Ladies Power, nikafanikiwa kuchaguliwa kuwa mmoja wa kiongozi wa grupu. Kulikuwa na viongozi kama 7 na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Na katika lile grupu lilikuwa ni grupu ambalo msingi wake ni dini ya Kikristo. Kwa hiyo wenzangu wote walikuwa wameokoka, wenzangu wote walikuwa Wakristo. Mimi peke yangu ndo nilikuwa Muislamu na ndo nilikuwa kiongozi. Baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, nikiwa naendelea na maisha yangu ya kuswali swala tano, nikiwa naendelea na kujifunika mwili wangu, baada ya muda mfupi nikapata ndoto. Nikaota ndoto ambayo inahusisha mambo ya mahusiano. Na kipindi hicho nilikuwa niko single kabisa. Ilikuwa niko single kwa muda mrefu, maana wakati nimeanza kubadilika sasa kuwa ninaswali swala tano, hapo nyuma nilikuwa nimeacha habari za kuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo. Kwa hiyo nilikuwa single. Lakini nikapata kuota ndoto. Ile ndoto niliyoota ilikuwa inanionyesha kwamba niko kwenye ndoa na mtu na kijana. Na huyu kijana alikuwa ni kijana ambaye ninamfahamu, alikuwa ni kijana ambaye ninasoma naye chuo, lakini yeye alikuwa amenipita darasa moja. Na yule kijana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ananifundisha vitu, nikitolewa assignment kama sielewi, kwa sababu tulikuwa tunasoma kozi moja, lakini yeye alinipita darasa, alinipita level moja. Wakati mimi niko mwaka wa kwanza, yeye alikuwa mwaka wa pili. Zikitolewa assignment sizielewi, namcheki yeye, ananielekeza, ananifundisha. Zikitolewa groups assignment tunamtafuta mpaka marafiki zangu wote wakawa wanamjua, na mimi marafiki zake yeye wote wakawa wananijua. Kwa sababu kuna wakati ambao yeye alikuwa akiwa hayupo, anawapigia simu marafiki zake waje kunifundisha. Kwa hiyo marafiki zake wote wakawa wananifahamu. Basi ndo nikamuota huyo kijana niko naye kwenye ndoa. Hiyo ndoto ikanichanganya, na sababu ya kunichanganya ni hii. Nilivyoota sikuikumbuka. Yaani nilivyoamka kutoka kwenye ndoto sikukumbuka. Kumbuka nilikuwa Muislamu. Kwa hiyo nilikuwa hata sipay attention kwenye ndoto zangu, wala sikuwa najua kwamba ndoto zina maana. Kwa hiyo nilivyoota sikuikumbuka, lakini siku hiyo hiyo niliyoota hiyo ndoto, nimekaa mchana na shangaa yule kijana akanitafuta. Alipiga simu nikakuta missed call, nikamtumia message. Akaanza kuniuliza unaendeleaje, nimekumisi, mbona sijakuona chuo? Kipindi hicho ndo tumefungua chuo, hata hujapita muda mrefu. Ndani ya wiki hiyo hiyo moja tangu tufungue chuo. Akanambia nimekumisi, wewe hujafungua chuo bado, wakati chuo tayari kishafunguliwa, mbona sikuoni chuo? Nikamwambia leo sijaja. Akanambia basi ukija ninaomba unitafute, nimekumisi sana, naomba kuonana na wewe. Nikamwambia sawa. Sasa nilipomaliza kuongea naye, kuchati naye, ndo nikakumbuka ile ndoto ikanijia kichwani. Nikasema mbona huyu mtu nimemuota na baada ya kumuota amenitafuta kweli? Wakati japokuwa nilikuwa nafahamiana naye, lakini hatukuwa na tabia ya kuchat nje ya kumtafuta tu nikiwa na shida labda assignment au nikiwa nataka kitu fulani ndo atakuja atanielekeza. Tulikuwa tunachati kwa staili hiyo. Nje hapo tulikuwa hatuna kawaida ya kuchati. Nikashangaa tu hiyo siku ndo amenitafuta hivyo. Basi kesho yake nikaenda chuo, akanitafuta. Leo umekuja chuo? Nikamwambia yes, nimekuja. Akaniambia naomba kukuona. Nikaenda nikaonana naye. Yule kijana akaanza kuja kwa nguvu zote, kwa kasi yote kwangu, kwa kuhitaji mahusiano. Na mimi nilikuwa, alinishangaza kwa sababu nilikuwa nashangaa huyu mtu nimemuota niko naye kwenye ndoa na huku kweli anakuja kwa kasi yote, muda wote atakutafuta, I miss you, I want to see you, twende tukale, twende tukafanye hivi, uko wapi, hivyo, twende nikusindikize, hivyo. Sasa ikawa inanipa confusion kwamba kwa nini nimuote na kweli amekuja kama mtu ambaye anahitaji mahusiano. Rafiki yangu mmoja nilipomwelezea, anaitwa Lea huyu rafiki yangu. Nilipoelezea rafiki zangu, Lea akaniambia, Mwalimu Mwakasege anasemaga ya kwamba ukiomba Mungu anaweza kukupa tafsiri ya ndoto, kwa hiyo hebu omba tujue kama huyu kweli ndo atakuwa mume wako vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema okay, japo Mwalimu Mwakasege Mkristo lakini mimi Muislamu, nitaomba Kiislamu, Mungu anipe tafsiri. Basi nikaamka saa 9 usiku nakumbuka, kwa ajili ya kuswali ili nipate tafsiri tu ya ndoto. Nikaamka nikaswali, nikamwambia Mungu, mimi naomba tafsiri ya hii ndoto kwa sababu nimeota hichi kitu na huyu kijana kweli anakuja vile vile kama nilivyoota. Basi nilipomaliza kuswali nikalala. Nilivyolala tu nikaota ndoto nyingine ambayo ilikuwa ndefu zaidi na ambayo ilikuwa na confusion kubwa iliyonichanganya kuliko hata hiyo ndoto ya huyo kijana. Na katika hiyo ndoto sikumuota tena yule kijana. Nikarudi chuo nikaambia marafiki zangu, sasa mbona sasa hivi nimeota ndoto ambayo imenichanganya kabisa, sijaelewa wala sijapata maana tafsiri ya hii ndoto imekuwaje sasa, Mungu ndo ananipa tafsiri gani hapa? Basi nilipoona kwamba nimeshindwa mimi mwenyewe, ikabidi nitafute mmoja wa walimu ambaye alikuwa anatufundisha kwenye group ya Ladies Power. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu anaitwa Mwalimu Emmanuel Kitosi. Nikamtafuta yule mwalimu, nikamwelezea zile ndoto. Nikamwambia nimeota ndoto hii na hii ya kwanza. Baada ya kuota hii nikaomba tafsiri, lakini Mungu akanijibu kwa hivi kwa hivi. Sasa sijaelewa hapa Mungu ndo amenijibu nini? Mbona yule kijana tena simuoni kwenye hii ndoto? Na imekuja kunipa confusion zaidi. Yule mwalimu akanipa tafsiri ya zile ndoto. Baada ya kunipa tafsiri akanambia, kwa nini usiokoke? Maanake unaonekana una kitu cha kiungu ndani yako na Mungu anataka kukutumia. Hicho kitu sijawahi kukisikia, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia sijui Mungu kama anatumia watu. Nikacheka, nikamwambia hivi unajua mimi ni Muislamu, mimi sio Mkristo. Akaniambia sawa, hata kama ni Muislamu unaweza kubadili dini ukaokoka. Nikamwambia kwa kweli sio kwa sasa, hapana. Basi nikamaliza kuongea naye nikakata simu, nikasema huyu mwalimu na yeye ananiambia habari za kuokoka saa hizi, bora angenifuata nikiwa kabla sijaanza kuswali swala tano, kabla sijaanza kuwa Muislamu safi hivi. Angenifuata hapo kabla kweli, lakini hivi sasa siwezi kubadili dini. Basi lakini ghafla kile kitu kikaa kinanisumbua sasa, na zile ndoto ndo zilikuwa zinanisumbua sana. Nikajikuta kwamba au kweli mimi nina kitu cha kimungu ndani yangu. Kwa hiyo Mungu, ina maana wewe huwezi kunitumia mimi hivi nilivyo mpaka niokoke. Kwa nini? Kwani wewe Mungu si mmoja? Kwani Mungu wewe umegawanyika? Kwa nini unataka mimi mpaka niokoke eti ndio nitumie? Huwezi kunitumia hapa hapa katika Uislamu wangu? Nikawa na hayo maswali sana. Nikajikuta ghafla nina kiu sana ya kutaka kujua hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Basi haukupita muda mrefu, Ladies Power tukawa tumeandaa semina ya mabinti ambayo tulifanyia maeneo ya Victoria Social Hall. Nakumbuka tulialika watumishi tofauti tofauti ambao walikuja kwenye hiyo ibada kwa ajili ya kutufundisha. Basi wakatufundisha. Baada ya kumaliza maombi, mtumishi mmoja akasimama. Baada ya kumaliza kufundisha sasa, mtumishi mmoja akasimama mbele. Nakumbuka alikuwa ni Mwalimu Innocent Morris wa Holy Spirit Connect. Akatuita akasema ya kwamba basi mabinti wote sogeeni mbele ili tufunge ibada yetu kwa maombi. Nakumbuka nilikuwa mstari wa kwanza, nilikimbia mbele kwa sababu wakati naenda kwenye ile ibada nilikuwa najiambia moyoni, nikawa naambia Mungu, mimi kama kweli wewe unataka niokoke, wewe ndo unataka mimi niokoke kwa sababu unataka kunitumia kama ulivyomwambia yule mwalimu, kwa sababu kuna kitu umekiweka ndani yangu na huwezi kunitumia kwamba katika hali hii ya kawaida. Mimi sitaki kuhubiriwa na mtu, mimi sitaki kulazimishwa na mtu kuokoka. Kama kweli wewe ndo unataka mimi niokoke, ninaomba unioneshe leo hapa kwenye hii ibada. Nilimwambia tu hivyo Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nina shauku ndani yangu ya kujua kwamba atanionyesha nini, au kama kweli yeye ndo anataka mimi niokoke, anionyeshe hapo kwenye hiyo ibada. Basi baada ya mtumishi kuita watu mbele, tukasogea mbele, mimi nikakimbia nikawa mbele kabisa. Wakati maombi yanaendelea, alianza kwa kuimba nyimbo ya kuabudu. Wakati anaanza kuimba ile nyimbo, haukupita muda mrefu nikadondoka chini. Nikajikuta ninalia, nikakuta mapepo yanalipuka kwa mara ya kwanza. Sikuwahi kudondoka popote, sikuwahi kujua kwamba nina mapepo. Nikadondoka hapo, mapepo yakaanza kumanifesti. Bwana Yesu asifiwe.